Wewe kama kamanda mkuu wa polisi hapa Dar es Salaam ulikuwa aware na utekaji wa Sativa, na mpaka sasa mmeshabaini ya kuwa nani aliyehusika, na huyu askari ambaye anamtaja ni hatua gani mliomchukulia mpaka sasa?
Nchi hii inaongozwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria. Wote tunatambua hilo. Kama umefuatilia sana kisa hiki, baada ya kijana yule kudaiwa kutekwa na kutupa kule eneo la Katavi kama sikosei, alipopatikana alifanyiwa mahojiano na yako recorded, akiwa na akili zenye kumbukumbu ya mambo mengi makubwa ya msingi. Na sitaki kureveal baadhi ya vitu vya msingi, lakini kwa kifupi sana alisema, na wengine mlifuatilia preliminary, nilitekwa na washikaji ambao siwajui. Kwenye preliminary, subiri, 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 naomba ujenge tabia ya kusubiri.
Lakini ameeleza hapa kamanda ya kwamba alitekwa na polisi.
Alitamka nimetekwa na washikaji ambao siwajui.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu kupita, baada ya miezi mitatu kupita, kuna mtu anajitambulisha kama whistleblower, akawa anaandika kwenye mitandao kwamba aliyemteka Sativa ni X ambaye anafanya kazi ofisi Y, anavaa t-shirt ya Simba na yeye ndiye aliyemchukua yule bwana na kumteka.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya pale akaibuka Sativa akasema aliyeniteka namjua, akapita kwenye maneno yale ya social media na kueleza jambo kama anavyolieleza.
Umeeleza hapa ya kwamba mahojiano ambayo mlimfanyia Sativa alikiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Hao washikaji ndio walimpeleka kituo cha polisi Oyster Bay kama ambavyo ametaja.
Sitaki kwenda kwa kina kwa sababu shauri linachunguzwa. Sitaki kwenda kwa kina,